Ndugu wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi changu cha kupunguza tumbo ndani ya siku 7. Channel ni Lughe TV na kuletea somo mtangazaji wako Lugenza. Hii ni Lughe TV, usisahau kusubscribe channel hii ili pale napokuwa naenda kutoa masomo kama haya yasiweze kukupita ndugu mtazamaji. Na somo langu la leo lingekuwa linaelezea, ningependa kukufahamisha kwamba atakuwa naelezea namna ya kuondoa tumbo. Nitafundisha njia mbalimbali na kuna njia mbalimbali za kuondoa tumbo, ila ningependa usikivu wako na kuweza kunisikiliza pale ninapokuwa naelezea jambo. Mimi ni shahidi, nilikuwa na tumbo kubwa lakini sasa limeondoka kwa kufuata hizi njia ninazokwenda kufundisha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, naomba uwe msikilivu na uniamini kwa sababu nimeshatumia zaidi ya watu watano nimewafundisha na wamepata kupungua ndani ya wiki moja. Tumbo kubwa kama hili ni matatizo ya misuli, mafuta pamoja na nini na mwili kutokufanya mazoezi. Je, kwa nini unapata tumbo kubwa? Hili ni swali la kujiuliza. Hapa katika maelezo inabidi ufahamu kwa nini unapata tumbo kubwa. Zipo sababu ndogo ndogo na kubwa ambazo zinakufanya wewe uweze kuwa na tumbo kubwa. Na hizi sababu inabidi tuzifahamu. Sababu ya kwanza ni vyakula. Kwa vyakula vya aina gani ambavyo vinakufanya wewe uweze kupata tumbo kubwa? Je, na vyakula vipi ambavyo vinakufanya wewe usiweze kupata tumbo kubwa? Na muda gani ambao unatakiwa ule chakula usiweze kufanya ukawa na umbo kubwa au ukawa na umbo dogo? Tatizo la kwanza linalofanya uwe na tumbo kubwa ni kula vyakula vya wanga kupita kiasi. Ndugu mtazamaji, unapokula vyakula vya wanga kupita kiasi, unaofanya mwili unashindwa kufanya digestion vizuri kwa wakati. Sababu nyingine ni kutokunywa maji ya kutosha kwa siku nzima. Naposema maji ya kutosha, maana binadamu unashauriwa kunywa maji lita 3 kwa siku, lita 3.5 kwa siku. Kwa ndugu mtazamaji, jitahidi kunywa maji ya kutosha lita 3 kwa siku ili uweze kufanya digestion yako iwe nzuri. Sababu nyingine ni kula chakula kizito kabla ya kulala. Yaani mtu mwingine anakula wali, ugali mkubwa saa 4 usiku, akitoka hapo anaenda kulala. Chakula hicho hakiendi kufanya kazi yoyote mwilini wala hakiendi kufanyiwa digestion yoyote. Yeye anaenda kulala, kwa hiyo ni mbaya. Sababu nyingine ni kukaa masaa mengi kwenye kiti bila kutembea. Ndugu mtazamaji, hii sababu ya kukaa kwenye kiti bila kutembea tembea ina maana mwili unakuwa umedhoofika na mwili unakuwa umerelax sana kwa muda mrefu. Hivyo metabolic process ya mwili inakuwa haifanyi kazi vizuri. Kutokufanya mazoezi. Hii kutokufanya mazoezi ni sababu inatokana na hii ya nyuma kwamba kukaa kaa sana bila kufanya mazoezi pia unaweza kufanya mwili uweze kufanyaje, ushindwe kuwa na stamina. Unapofanya mazoezi unachoma mafuta mwilini. Sababu nyingine ni kutokula vyakula vya kukaanga sana. Vyakula vya kukaanga, ndugu mtazamaji, kama unavyofahamu, vyakula vya kukaanga ni vyakula vyenye mafuta. Kwa hivyo vyakula vyenye mafuta vinasababisha mafuta mengi mwilini. Sababu nyingine ni bia na nyama. Ndugu mtazamaji, kama mtu unakunywa bia sana, inabidi upunguze bia, maana bia itakufanya uweze kuwa na kitambi kikubwa pamoja na nini na nyama. Nyama pia inasababisha kitambi. Njia za kuondoa tumbo. Kuna njia tofauti tofauti ambazo zinaweza zikasababisha ukaondoa tumbo. Kwa ndugu mtazamaji, ningependa tuzisikie hizi njia za kuondoa tumbo ambazo mimi nimezifanyia na watu watano wamezifanya, zimeenda kuondoa tumbo ndani ya siku 5. Namaanisha siku 7 tumbo linakuwa limeisha kabisa. Unatakiwa utumie asali na limao. Asali inamaanisha asali mbichi. Unakamua kijiko kimoja cha limao na asali kijiko kimoja, unachanganya kwenye maji ya glasi moja. Ukishachanganya ile glasi, ile maji yanakuwa yana uvuguvugu.
Asubuhi maji ya uvuguvugu glasi moja, kijiko cha limao na kijiko cha asali. Asubuhi, kama unaweza na jioni itakuwa ni vizuri, ila asubuhi tu inatosha kwa muda hizo siku 5. Mdalasini. Njia nyingine ni mdalasini. Unajua ndugu mtazamaji, mdalasini una uwezo mkubwa wa kuunguza mafuta ndani ya mwili wa binadamu. Pale unapopata unga unga, au hata kama huna unga wa mdalasini, unaweza ukachukua magomegome haya ukayatwanga ukapata ule unga. Yaani mafuta namaanisha unga wa mdalasini unasaidia sana katika kuchoma mafuta mwilini. Maji ya uvuguvugu na mdalasini kuchoma mafuta mwilini, kijiko kimoja kila siku asubuhi. Kwa ukiweza kupata maji ya uvuguvugu na mdalasini, kijiko cha mdalasini itakusaidia sana kupunguza mafuta ndani ya wiki moja, na kuashua ndugu mtazamaji, tumbo lako litakuwa limekwisha. Maji ya uvuguvugu na mdalasini kuchoma mafuta mwilini. Hivyo kijiko kimoja kila siku asubuhi unachanganya na maji yako ya uvuguvugu. Simaanishi maji ya moto sana, maji tu ya uvuguvugu ya kawaida ya moto asubuhi unakuwa unakusaidia kutoa maji mwilini. Unapokuwa una sweti, ujue unaunguza mafuta mwilini. Kwa unapunguza mafuta, mafuta yanakuwa yanaendelea kutoka, yanapungua, yanayeyuka, yanatoka. Yakitoka basi utakuwa unapunguza weight pamoja na ukubwa wa tumbo lako. Hivyo basi, ukiendelea kufanya hivi ndani ya siku 5 utaanza kuona mabadiliko. Unaweza ukawa na tepu ya kupima tumbo lako, utakuwa unaanza kuona changes, mabadiliko ya tumbo lako. Hivyo utajua kwamba hii dawa kweli inasaidia. Sababu nyingine, mazoezi japo asubuhi na jioni. Jitahidi ndugu mtazamaji wa Lughe TV, uwe unafanya mazoezi japo asubuhi na jioni. Mazoezi yanasaidia kuunguza mafuta mwilini. Pale unapokuwa unafanya mazoezi, basi unafanya mwili unakuwa mkakamavu pamoja na joto. Joto lile unavyogenerate ndani ya mwili linasaidia kuunguza mafuta, hivyo utatoa jasho sana na utakuwa umeweza kupunguza mafuta mwilini. Kumbuka unapokunywa maji yale ya mdalasini pamoja na maji ya mdalasini yanapokuwa ya vuguvugu asubuhi, itakusaidia wewe kukojoa sana. Unapokuwa unakojoa, basi utakuwa unapunguza hayo maji mwilini ulionayo, ambayo inasaidia nini? Mafuta yanakuwa yamekumulate sehemu moja. Hivyo mazoezi japo asubuhi na jioni yatakusaidia pia katika uondoaji wa nini? Wa maji mwilini, kukojoa na jasho, ile yote inasaidia katika upunguzaji wa mwili. Ndugu mtazamaji, haya mafundisho nayatoa yameenda kuwasaidia watu watano niliowaona kwa macho yangu, na mpaka leo wako wana umbo zuri, walikuwa ni mabonge tofauti na vile unavyofikiria. Mpaka leo nimeenda kuandalia kipindi hichi, ujue nimeyaona. Kwa hiyo naombeni myafuatilie. Kwa yule ambaye mwenye uhitaji wa kupunguza tumbo, basi afanye kama hivi nilivyomwambia. Hili ni somo langu ambalo naliamini na limeenda kuwasaidia watu wengi, nimeona kwa macho yangu. Unaangalia Lughe TV, usisahau kuitazama video zinazofuata. Je, utapataje video zinazofuata ambazo naenda kutoa zenye mafundisho mazuri kama haya? Basi nakusihi sana, pale ambapo utapoenda kuona channel yangu ya Lughe TV, usisahau kusubscribe channel yangu. Basi ukisubscribe channel yangu utakuwa na uwezo wa kupata kila fundisho naenda kulitoa kwa muda na mwafaka pale muda utakapokuwa nimeliweka online. Karibuni sana, msisahau tena kusubscribe channel yangu. Tiba hii inakata tumbo kwa muda wa siku 7 tu. Asanteni.